Lulu Diva, tumeona umeachia ngoma mbili kwa mkupuo, moja ukiwa umefanya peke yako, lakini nyingine ukiwa umefanya collab na msanii wa hip hop, tunazungumzia Country Boy. Nini hasa kilikuvutia na kikakufanya wewe ukafanya collaboration na Country Boy?
Country Boy ni mwanamuziki ambaye nampenda, namkubali sana. Design yake ya muziki anaoimba naona iko very unique. Hamna watu wengi sana kwenye muziki anaofanya. Lakini pia katika Mapopo walinifanyia surprise yeye na S2 Kids. Mimi nilirekodi wimbo, ila kwa sababu Kids anajuaga mimi namkubaliki country na ule muziki ni wa design ya country, akamweka country alafu akaja kunifanyia mimi kama surprise, yeah.
Hii tuitarajie kuwa utaweza kufanya ni mwendelezo wa kufanya collab na wasanii wa hip hop au ni kwa sababu tu Country unamuelewa kwenye swala la utoaji wa ngoma au design vipi, au umehama kwenye collab na wasanii wa Bongo Flava?
Hapana. Kama ilivyo kwamba natoaga collab na wasanii wa Bongo Flava, basi na saizi pia natoa collab na wasanii wa hip hop, then anakuja wasanii wa kike, hivyo tunaenda kwa awamu. Yeah.
Lulu Diva, umetoa ngoma nyingi sana na zimekuwa hit, lakini pia ukiangalia kwa wasanii wengi wa kike hapa Tanzania wako wachache, wengi wao na wengi wao hawana album, mfumo wa album. Ukiangalia kwa mfano kama Vanessa ana album yake na pia kuna Nandy naye alitoa juzi juzi, lakini pia licha ya kuwa unaachia ngoma nyingi, una chochote cha kuongelea kuhusiana na album au?
Yeah, album actually na mpango wa kutoa album kwa sababu nilisema mwaka huu kabla hujaisha nitatoa album, lakini inabidi ulisome soko vizuri na ujue nini una target hasa, kwa sababu sio tu kutoa uonekane umetoa album. Je, itawafikia kama vile ambavyo inatakiwa kufika mauzo ya album? So sasa hivi niko katika kujijenga na kujitengeneza zaidi ili kusudi nitakaposema natoa album niwe kweli nimetoa, lakini nimeahidi this year haijaisha nitakuwa nimesha drop album, kama sio album basi EP, kwa sababu kuna msemo wa marehemu bosi wetu Ruge Mutahaba anasema pambana uwe nyota, na hata kama ukishindwa kuwa nyota basi huwa umefikia hata kuwa kimondo kile kidogo kile. Kwa hiyo kama nitashindwa kufikia kwenye album basi nitafikia hata kwenye EP. Nadhani pia Watanzania wataelewa. Yeah.
Licha ya uchache wenu kwa wasanii wa kike, lakini pia mnahitaji kupeana sapoti, kuinuana, na umesema kwa hapo mbeleni tutarajie kuwa unaweza ukaachia album. Je, kwenye hiyo album ambayo tunaitarajia au tunaisubiri, kutakuwa na collab na wasanii wenzako wa kike au utakuwa unafanya peke yako na au una collab na wasanii wa kiume?
Kwenye albamu yangu naweza kusema asilimia ya nyimbo asilimia 90 nimefanya collab. Kwa hiyo kuna collab ndani yake. Kwa hiyo nadhani tu ni kusubiri itakapokuwa tayari everyone atajua ni nyimbo gani, nani na nani yupo kwenye album, lakini niwaambie tu kwamba itakuwa ni kubwa na yenye impact kubwa sana kwangu mimi na hata kwa industry yangu na hata sisi watoto wa kike itatusogeza kidogo. Yes.
Wewe ni msanii lakini pia unaweza kawa mama wa familia, unaweza kawa ndugu, au unaweza kawa rafiki wa mtu yoyote. Unawezaje ku control maisha yako ya kisanii na maisha ya uhalisia wa kawaida ambayo unaishi mtaani?
Ni kuwa tu kawaida na kuchukulia kila kitu kawaida, kwa sababu umaarufu au usanii ni kama joho ambalo kuna muda inabidi ulivue ili kusudi uishi yale maisha ambayo unatakiwa kuishi. Kwa hiyo mimi when it comes kwenye masuala ya kazi niko very serious, when it comes kwenye masuala ya branding Lulu Diva inabidi umkute ule Lulu Diva, na ukija katika kawaida nyumbani inakuwa ni Lulu kama kawaida. Na naweza kumudu kwa sababu mimi ni mtu wa kawaida sana, ni mtu ambaye na socialize na mtu yoyote, naweza kuishi maisha yoyote yale kwa yote ambayo nimepitia huko nyuma katika maisha yangu. Kwa hiyo naweza.
Umekuwa msanii wa kitofauti sana. Wasanii wengi especially wa wadada wana tabia ya kuweka vitu vyao hadharani, lakini wewe umeonekana ni mtu ambaye unapenda sana private, na licha ya kuwa baadhi ya vitu vilikuwa vinaongeleka unajaribu kuvikwepa na kutojihusisha na kuweza kuvijibia kwa namna moja au nyingine. Nini hasa kinakusukuma kuweka vitu vyako private?
Vitu vyangu naviweka private kwa sababu kuna maisha baada ya haya maisha tunayoishi. Kwa hiyo na pia najiwekea akiba ya baadaye.
Hilo la kwanza, na kitu kingine zaidi ni kwamba ni mimi tu mwenyewe sipendi hivyo vitu. Unajua kuna kitu kingine unaweza ukasema sipendi kuweka vitu vyangu hadharani, labda management inakataa au labda mahusiano yangu yanakataa mimi kuweka mahusiano hadharani. Lakini ukija katika vitu vingi ambavyo watu wanapenda kuviweka hadharani, kuviweka katika media, ni mambo especially kwenye mambo ya mahusiano. Naelewa. Sasa kama mimi ni mtoto wa kike, wa binti wa Kitanzania, unaelewa watoto wa kike jinsi ambavyo tunalelewa na tunavyokuwa. Mtoto wa kiume akihusishwa na wanawake wengi, anaambiwa kwamba yule mwanaume ni kidume. Lakini kwa mimi mtoto wa kike nikija nikisikika Lulu Diva mara ya kwanza alikuwa na huyu akaachana, kesho kutwa alikuwa na huyu nikaposti, kanizingua nikaachana naye, itakuwa ni shida sana na itaniharibia image yangu mimi kama mtoto wa kike. Sawa? Kwa hiyo mimi mpaka itakapokuwa kwamba okay, niko kwenye mahusiano haya nahitaji kuyaweka hadharani na nimekuwa hakiki kabisa kwamba hivi haya mahusiano niko nayo na niko nayo kwa muda mrefu, okay, ngoja niyaweke hadharani. Basi watu watajua, kwa ajili ya kuepusha ile kuleta bad images kwa watu, sababu inawezekana ni binadamu kama binadamu wa kawaida, mnazinguana na mtu, unaachana naye, una move on, lakini watu hawawezi kujaji kile, watajaji kile wanachokiona kwa macho yao ya karibu kwamba ilikuwa hivi ikawa hivi, baadaye ikaja ikawa hivi hivyo, kwa hiyo inakuharibia. So mimi sio mtu ambaye napenda sana kuongelewa in negative. Yeah.
Ukiwa kama msanii wa kike na licha ya uchache wenu mliopo kwenye swala la sanaa, unafanya mbinu gani kuhakikisha unainua vipaji vya wasanii wa kike ambao bado ni wachanga na wanatarajia labda kuingia kwenye game?
Kwanza mimi ni kuwapa moyo na kuwapa motisha ya wao kuweza kupambana na walipo. Lakini bado sijaanza kusema natoa msaada kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa ninapambana ili kuweza kufika sehemu ili kusudi niweze hata kama namsaidia mtu niwe na uwezo wa kuweza kuhimili kumweza kumsaidia mtu. Lakini napenda sana pia ninapopata time ni kubadilishana nao mawazo ili kuweza kujifeel na wao kwamba they have power. Kuna ile kitu mtu anakosa kujiamini, mtu anakosa kuamini kwamba anaweza kufika kutokana labda na maneno ya watu. So sometimes na ndio maana naamua kuongea ukweli wa maisha yangu ya nyuma, tofauti labda mtu mwingine anaweza akaona noma kuongelea maisha yake ya nyuma, labda anaweza akahisi anajishusha au ni vipi. Lakini mimi ninavyoweka, ninavyo expose kwamba bwana mimi nilikuwa hivi, lakini sasa hivi namshukuru Mungu amenipatia kidogo na naendelea kupambana nifike katika yale malengo niliyoyapanga. Ina impress yule msichana mwingine ambaye anatamani kuingia labda kwenye mziki, anatamani kuingia kwenye mziki, anaona ni changamoto. Akisikia historia yangu mimi Lulu, akisikia ninavyompa moyo, inampa motisha na anapata nguvu ya kuweza kunyanyuka tena na anapata spirit ndani yake ya kuweza kupambana na kila anachokutana nacho. Kwa hiyo naanzia hapo, lakini baadaye Mungu atakavyojalia nitaweka taratibu zingine za kuweza kuwasaidia labda katika kuwakutanisha, lakini niko wazi, nimeshasema kwamba anyone, mtoto wa kike yoyote ambaye anataka, yuko kwenye game au anaingia kwenye game, anahisi kwamba kuna msaada anahitaji kwangu na ana uwezo wa kuniface, aniface, aniambie bwana 1 2 3, kama kiko ndani ya uwezo wangu basi nitasaidia, kama not nitamwambia tu hapo nimeshindwa. Yes.
Mziki ni biashara. Watu wengi wanatumia mziki kuingiza kipato kwa namna moja au nyingine. Wapo ambao wanauza album, lakini tukiangalia kwa wewe sasa hivi hujaachia album, unatumia njia zipi kuhakikisha kuwa unajiingizia kipato kwenye swala lako zima la sanaa ya mziki?
Ni njia tofauti tofauti. Nauza nyimbo zangu kupitia platform tofauti tofauti za mziki, lakini pia kupitia branding yangu na mziki wangu umenifanya makampuni tofauti tofauti kunifahamu, so wanakuja kwa ajili ya matangazo au biashara yoyote ambayo inahusiana na biashara zao. Na pia inaniingizia, napata shows, naenda kuperform. Kwa hiyo mziki una sehemu nyingi za kuweza kuingiza pesa, inategemea wewe unajiweka vipi au wewe una target nini. Na ndio maana nikasema kwenye mziki inategemea wewe una focus kwenye nini. Ukiwa unataka hiki utapata kile unachokitaka, ukitaka hiki ni vile wewe unavyotaka. Yeah.
Asante sana.
Asante na wewe pia.
Mpenzi mtazamaji wa Jamvi Online, Jamvi Entertainment. Of course leo nilikuwa na Lulu Diva. Na umeona jinsi ambavyo ameweza kujieleza, yuko fresh na ameachia ngoma mbili ambazo umeweza kuziona, lakini pia kuweza kuzipata ngoma zake unaweza ukacheki kwenye Instagram page yake ambayo ni Lulu Diva TZ, au unaweza ukaingia kwenye mitandao ya kijamii YouTube, kwenye YouTube account yake @LuluDiva, na unaweza kujipatia hizo ngoma zake mbili na ukaweza kuziplay na kuzisikiliza kwa namna moja au nyingine. Lakini pia niweze kukusii uweze kusubscribe, kulike na kushare kwenye account yetu ya Jamvi Online, na pia usisahau kugusa Kialama cha kengele ili kuweza kupata notification na vitu vingine vyote ambavyo tutakuwa tunavirusha online. Mimi ni Siegfried_TZ, ukipenda niite Smart Dude. Mpaka next time.